الحمد لله الذي علم الإنسان بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وصل اللهم على بشير النذير والأستاذ الكبير سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد. Mheshimiwa mgeni rasmi wa mahfali hii, kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya ya Kahama, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya ya Kahama, Mheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Kahama, Mheshimiwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wilaya ya Kahama, Mheshimiwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Tabora, mwenyekiti pamoja na katibu, Mheshimiwa Qari al-Quran, msomaji wa Qur'an wa kimataifa Ustadhi Samiu kutoka Dar es Salaam, na wageni wote ambao tuliohudhuria katika hafla hii tukufu. Kutokana na muda, mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema, lakini moja, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia na mimi ikawa ni miongoni mwa watu ambao waliohudhuria katika mahfali hii tukufu. Pili, nimshukuru shekhe wangu wa wilaya kunialika na kunipa heshima kubwa mbele ya mashehe wakubwa na kuipata nafasi hii ya kuzungumza mbele ya watukufu hawa. Hii ni heshima kubwa kwangu. Mwombee dua shekhe wangu wa wilaya, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini tatu, nimefuatana na viongozi kutoka Tabora. Nafikiri kwa kuokoa muda, iwe ni wakati wa kuwatambua walau kwa kusimama kwao na kutoa tu salamu, alafu kisha nimalizie kwa kalma fupi, iwe nimemaliza ujumbe wangu au nimeitumia vyema nafasi yangu ambayo niliyopewa. Nimefuatana na mwenyekiti wangu wa wilaya Sheikh Abasi Malifedha. Naomba usimame, wewe ni mgeni, ili wenyeji wapate kukutambua. Unaweza ukatoa salamu, alafu kisha nimtambulishe mwingine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante. Nimefuatana pia na katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya Ustadhi Mfaume Sefu, Mwarabu huyo kama mnavyomuona inshallah.
Asante sana Sheikh wangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Katika hao tunaye pia mjumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya Sheikh Omar, lakini naona ametoka kidogo. Lakini pia tunaye msomaji wetu wa Qur'ani, Qari wa Qur'ani, yeye kasoma Qur'ani hapa, wote tumemuona. Pengine kuna baadhi tulichelewa, asimame basi naye pia atoe salamu. Kaalikwa rasmi kwa ajili ya shughuli hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sambamba na hao tumefuatana pia na kikundi maalumu au madrasa yetu ya Al-Qadiria kutoka Tabora ambayo imefanya ghasia pale, wako pale wamekaa mbele yetu pale kwenye meza hiyo, nafikiri tumewasikia na tumewaona. Wao hawawezi kutoa salamu kwa sababu wako mbali, lakini ijulikane tu kwamba na wao wamekuja special kwa ajili ya shughuli hii. Utambulisho huu mfupi utoshe. Nachokusudia kusema ndugu zangu, kwanza nitapiga takbira tatu, alafu nitakuombeni Waislamu wote tuitikie takbira hizo kwa nguvu. Nitapiga takbira tatu, alafu nikuombeni Waislamu wote tuitikie takbira hizo kwa nguvu zetu zote. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbira hizi Zinaashiria neema kubwa ambayo tulioipata Waislamu katika mji wetu wa Kahama. Lakini takbira hizi zinaashiria neema kubwa ambayo iliyopatikana kwa Waislamu, si Kahama, isipokuwa kwa Waislamu wote katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ndugu zangu, mambo ambayo yaliyofanyika hapa ni mazito, lakini neema kubwa kufanyika kwamba shule hii ya Ummahati al-Islamia kuwa imeshika namba moja katika wilaya yetu ya Kahama si jambo dogo, ndugu zangu. Pengine inawezekana tukaliangalia jambo hili katika macho ya kawaida kawaida, lakini kiukweli katika maratib ilmia si jambo dogo, kutokana na mifumo tulionayo ya elimu ya sekula katika nchi yetu, lakini kwa namna ambavyo shule zinavyopambana na kuhakikisha kwamba kila shule ijitahidi kufanya vizuri katika shule zake. Naamini katika wilaya ya Kahama ziko shule nyingi sana nzuri sana zinafanya vizuri sana. Hii Ummahati kushika nafasi ya kwanza kwa darasa hili la saba si jambo dogo, hili ni jambo kubwa. Na Ummahati imetoa ishara njema kwa Waislamu. Sasa tuamke na tuwalete vijana wetu hapa wasome. Hizi ni juhudi za walimu, na haya ndiyo tunayoyataka, na haya ndiyo viongozi wanaoyataka, na haya ndiyo shehe wetu wa wilaya ya Kahama anayataka. Sio maneno, ni kazi. Na haya ndiyo mufti wetu wa Tanzania anayataka, kwamba watu wafanye kazi. Wakati wa maneno umekwisha, sio wakati wa kusema wala sio wakati wa kugombana. Ni wakati wa Waislamu kuungana na kupambana katika vita hii, ghazwatu fikria, vita ya kifikra, vita ya kielimu. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa Ummahati, lakini pia niwapongeze sana walimu kwa kazi nzuri ambayo walioifanya. Nilikuwa namwangalia mgeni rasmi hapa wakati mwalimu mkuu alipokuwa anajaribu kutoa taarifa ya walimu ambao wanasomesha hapa, akasema tuna walimu sita ambao walimu wote wana degree. Nikamwona mheshimiwa mgeni rasmi amepiga takbiri hapa. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba shule ya Ummahati kuwa na walimu wa viwango vya namna hiyo ni katika shule ambazo zinaweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mji wetu wa Tabora. Kaka, samahani jamani, nimezoea sana Tabora. Inaweza kuchukua viwango vikubwa katika mji wetu wa Kahama. Lakini ni pongezi pia kwa shule wetu wa wilaya, kwa sababu matunda haya hayawezi kupatikana bila uongozi thabiti. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Kahama wamesimama vizuri na kusapoti harakati kubwa za kimaendeleo zinazofanyika katika wilaya ya Kahama. Kwa hiyo mimi nimpe pongezi sana shehe wangu wa wilaya, kwa sababu matunda yote haya yako ndani ya wilaya yake na yeye amesimama kidete kuhakikisha kwamba maendeleo ya namna hii yanapatikana. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atulipe kila la kheri. Wito wangu kwa wazazi ni wakati sasa wa kuwaleta vijana wetu katika shule hii. Tumeona wenyewe masomo yaliyosoma hapa, fasaha ya ulimi vijana wanapotamka maneno ya Kiarabu, lakini fasaha wa ulimi namna vijana wanapotamka Kiingereza. Mimi sijui sana Kiingereza, najua jua, lakini si sana, lakini wale wajuzi nafikiri wenyewe mmejionea hapa. Lakini pia hata masomo yaliyopangika, masomo ya kitoto wanasoma watoto, walillahi alhamd, na masomo ya kikubwa wanasoma wakubwa. Masomo yamekamilika katika hali iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaendeleze vijana wetu. Mwisho nimalize, sheikh wangu wa wilaya, ninukuu maneno ambayo yamesemwa na baadhi ya wanazuoni. Nasema laisa ghariban awwalu ma unzila ala Muhammadin iqra bidalalatin ala ahamiyati alilmi wa wujubi altalab وليس بالعلم العلم الأديان فحسب بل كل من فتح الله بصيرته وأدرك القدرة الإلهية أن يتعلم ما يشاء. Asema si jambo geni katika ulimwengu wa sasa, katika ulimwengu wa Kiislamu, kwamba jambo la kwanza, amri ya kwanza iliyoshuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa ni ikra, ilikuwa ni kusoma. Mtume aliambiwa kwanza soma, ndio aya ya kwanza kushuka. Qur'ani inashuka, aya ya kwanza anaambiwa Nabii Muhammad ikra, soma. Kuna kisa kirefu pale, muda hauniruhusu. Maana yake nini? Kuwa amri ya kwanza ni kusoma. Hii inamaanisha umuhimu wa elimu, lakini pia hii inamaanisha wujubu talab, ule uwajibu wa Waislamu na umma kutafuta elimu, kwa maana elimu ni kitu thamani sana katika ulimwengu. Elimu haya, elimu ndiyo uhai. Sallallahu jahala mauta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ipo aya ameuita ujinga kuwa ni mauti. Mtu ambaye asiyokuwa na elimu ni maiti huyo, hata kama atakuwa anatembea, anatembea ile hali kishakufa. Kwa umuhimu wa elimu. Wito wangu kwa Waislamu tusome sisi wenyewe, lakini wito wangu kwa Waislamu tuwasomeshe hawa watoto. Na elimu haichaguliwi, walaysa bililmi ilmu al-adyani fa asli. Tunapozungumzia elimu hatuzungumzie elimu ya dini tu, isipokuwa kila ambaye ana uwezo wa kusoma elimu mbalimbali basi azichukue elimu hizo. Wito wangu kwa wazazi, umefika wakati sasa tuuze vitumbua vyetu, tuuze maandazi yetu, tufanye kazi zetu, watu wa gereji na kadhalika, lakini tuwe na bajeti maalumu ya kuwasomesha watoto wetu. Kama kuna sehemu ya kuwekeza, basi tuwekeze katika elimu, na kama kuna sehemu ya kuwapeleka watoto katika kusoma, basi tuwapeleke watoto katika shule zetu hizi Ummahaati na mfano wa shule ya Ummahaati, ili kuokoa kizazi chetu. Hizi ndiyo nasaha zangu fupi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Muda haunitoshi na mazingira pia hayanitoshi kuzungumza mengi. Mheshimiwa wangu nikushukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na nafikiri kabla hatujamkaribisha shekhe wa wilaya kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, tumuombe msomaji risala Shukrati Sadiki aje kwa ajili ya kusoma risala. Shukrati Sadiki tunamuomba kwa ajili ya kutusomea risala. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu.